Na tuangalie hivi sasa huko katika vita vya Ukraine ambako wizara ya ulinzi ya Urusi imesema usiku wa kuamkia leo imefanikiwa kudhibiti mashambulizi ya droni za Ukraine ambapo imezidungua na kuziteketeza droni 121 ambazo zilikusudiwa kuilenga mikoa 13 ikiwemo Moscow. Sudi Mnette anayo mengi zaidi.
Pamoja na nguvu kubwa ya mashambulizi hayo, lakini wizara hiyo haijazungumza chochote kuhusu athari zake, lakini imesema droni sita zimeharibiwa kwenye mkoa wa Moscow na nyingine katika jiji hasa la mkoa huo na nyingine zililenga mikoa mingine ikiwa ni pamoja na ile inayopakana na Ukraine na Kursk, ambapo askari wa Ukraine wanadhibiti eneo la ardhi licha ya juhudi za Urusi kuwaondoa. Aidha, wizara hiyo imesema droni nyingine 20 pia zililenga eneo la Ryazan kusini mashariki mwa Moscow, ambapo taswira za matukio ambayo hazikuweza kuthibitishwa mara moja zilichapishwa katika mitandao ya kijamii. Kulionekana moto mkubwa katika jiji hilo, kadhalika kituo cha mafuta na cha umeme vilishambuliwa. Wakati huo jeshi la anga la Ukraine limesema limefanikiwa kudhibiti shambulizi la Urusi la droni 25 kati ya 58 zilizorushwa usiku wa kuamkia leo. Wizara ya mambo ya ndani ya Ukraine imesema mashambulizi hayo yameua wanaume wawili na mwanamke mmoja katika mkoa wa kati wa Kiev na kwamba mtu mwingine amejeruhiwa. Katika hatua nyingine, afisa mwandamizi wa nyanja ya usalama ya Urusi Sergei Shoigu amesema kitisho cha makabiliano ya silaha za nyuklia baina ya mataifa yenye silaha hizo kinaongezeka. Sergei Shoigu ambaye ni mkuu wa baraza la usalama la Urusi ameliambia shirika la habari la TASS kwamba kuongezeka kwa migogoro na kuzidi kwa ushindani wa kisiasa za kikanda duniani kunazusha hatari ya mapigano makali kati ya mataifa makubwa, ikiwa ni pamoja na kuhusishwa kukua kwa hofu ya matumizi ya nguvu za nyuklia. Waziri huyo wa zamani wa ulinzi wa Urusi amesema NATO inaongeza shughuli za kijeshi karibu na Urusi na Belarus na kufanya mazoezi ya kukera na vilevile matukio ya namna ya kujihami huko. Nalo jeshi la Korea Kusini linasema linashuku Korea Kaskazini inajiandaa kutuma zaidi askari kwenda Urusi kupambana na vikosi vya Ukraine hata baada ya kupoteza askari wake wengi na kushuhudia wengine wengi wakitekwa. Hata hivyo, taarifa hiyo ya jeshi haikuwa na ufafanuzi wa kina wa namna gani Korea Kaskazini inaweza kulifanikisha hilo, ikiwa ni takriban miezi 4 tangu taifa hilo liripotiwe kuwapeleka askari wengine Ukraine.